Ikiwa ni Agosti 15, 2025, timu ya Yanga imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Royal ya nchini Rwanda, na timu ya Yanga imeshinda goli 2-1. Ukiwa kama shabiki, umeona wachezaji wapya ambao wameshatambulishwa wakionyesha kwa mara ya kwanza kucheza, unauonaje mchezo wa leo hii?
Mchezo ni mzuri ila tusubiri tu hivi hivi karibuni mechi zinaweza kuanza. Kwa kiufupi wamesajili wachezaji wazuri nini, ila hii timu wamekutana nayo timu ya kawaida sana. Tusubiri tu mtanange uanze, tuingie hapo dimbani tukichafue. Mchezo utajulikana timu nzuri au timu mbaya, ndio hivyo.
Na tukiangalia ile sekunde ya 30 ambapo Yanga wamefanya makosa na kuifaidisha Royal Sport, wewe unaona makosa hasa alikuwa ni ya beki aliyempa pasi kipa au kipa alikuwa mbali sana na mchezo?
Kipa alikuwa yuko sawa, ila isipokuwa beki katika kurudisha mpira hakuwa makini. Kwa hiyo alivyorudisha mpira kipa mwenyewe alikuwa kwenye position nyingine, kwa akajikuta mpira unaingia kambani tu kirahisi, wala tatizo lilikuwa haliko kwa kipa, beki ndo alijichanganya. Kwa hiyo kiufupi beki ndo alizingua.
Na ubora wa wale wachezaji ambao wamefanya Yanga kushinda ulikuwa wapi mpaka wakapata matokeo, hasa tukiongea na goli la tatu ambalo wamefunga kwa penalty?
Kwa mpira ulikuwa mzuri hasa tukizingatia kwa sababu mpira Yanga walikuwa wanacheza hasa mawinga wa pembeni, wa kushoto na kulia, kwa zeni cross nini. Sawa, ila kiufupi kuna Pacome ameonyesha mchezo mzuri sana. Amecheza mpira vizuri, alikuwa yuko ndani ya kiwango. Kwa wachezaji katika kumkaba wakawa wanajichanganya, akapiga pasi nzuri. Kiufupi namba 9 wenu ambao mmemsajili mpya huyo hakusuasua, isipokuwa alipopata mpira akaweka kwenye kamba.
Unavyosema kwamba namba 9 wenu unakuwa unamaanisha nini?
Kwa wakata kwanza.
Kati kati.